Na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Pamba wakicheza na Young Africans baada ya miaka mingi kwelikweli. Yanga wanakuja kucheza na Pamba hapa, miaka mingi kwelikweli. Yanga wanakuja kucheza na Pamba Mwanza. Historia aina yake inaanza kujirudia kwamba mwezi kwenda kiwepesi wepesi. Ile Kaseke anaweka kwenye njia pembeni sasa kule Momanyi. Momanyi bado anaingiza ndani kwa lango huku. Nafasi ile chupu chupu. Aucho tena. Maxi Mpia Nzengeli. Mudathiri Yaya. Free kick wanapata Yanga nje tu kidogo ya 18. Alituliza Mudathiri Yaya. Kukawa na papatu papatu kati yake na ngoja tuone. Shadrack Boka! Shadrack Boka kwanza msimu wake wa kwanza, mara yake ya kwanza kucheza Kirumba.
Goli lake la kwanza
Anazigusa nyavu za Kirumba kwa mara ya kwanza kwenye goli la kwanza. Yona Amos kausindikiza tu kwa macho, angefanya nini? Ibrahim Bacca. Momanyi. Momanyi na mmoja. Momanyi bado. Momanyi! Chupu chupu. Kona. Akajikuta anatoa assist hapa. Chupu chupu ingekuwa assist. Hii mara ya pili kwenye mchezo huu Yanga. Back passes zinageuka assist. Imekuwa ni bahati tu Pamba hajazitumia vizuri. Mara ya pili. Kona yenda kupiga Kaseke ikiwa ni kona ya tatu. Kuna jambo aliko sawa, anasaidiwa na mwamuzi msaidizi nambari 1 wa mchezo Jesse Erasmo kutoka Morogoro. Maxi Mpia Nzengeli nyanyua mkubwa ndani huku. Aucho amejitwisha. Ndosha Yona. Mwamnyeto, nafasi kwa Yanga anaondosha. Bado. Boka inagonga mwamba. Bado inazagazaga tena Dube tesa golikipa. Umenyanyuliwa tena juu huko na wai Yona Amos anaukamata. Dakika 4 zikiwa zimeongezwa. Aliuondosha ule goalkeeper, lakini ikakutana na shuti ile la Boka ikagonga mwamba ikarudi ndani ya uwanja. Zize Naam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Karibu tuzianze dakika nyingine tena 45, lakini hizi ndio za mwisho. Usipofanya vyema hapa, shughuli inakuwa nzito kwenye msimamo kwa nafasi uliyokuwa nayo. Pamba wako nyumbani CCM Kirumba kuwakaribisha Yanga mara baada ya kupita miaka zaidi ya 20. Dakika 45 za kipindi cha pili, tuone nini ni nini. Anaikataa ile Madu Kamara, imegonyezea kwa Maxi. Maxi Mpia Nzengeli anacheza maridadi. Yona Amos piga shuti ya Azizi Ki, inanuliwa tena. Cheza maridadi kabisa Yona Amos anaondosha hatari ile. Shambulizi la aina yake wanafanya Yanga mapema mapema hapa. Timing yake ilikuwa nzuri ile, namna alivyotanua miguu. Ingekuwa assist kama angefunga Maxi. Azizi Ki cheza maridadi kwa mara nyingine tena Yona Amos. Hey. Akaonyesha mbona zote mnaniachia mie? Naenda nje. Piga vizuri Azizi Ki, lakini kipa alikaa vizuri zaidi. Dube anababatiziwa Azizi Ki. Hawakuzungumza hawa. Yatumbukiza ndani kule na kaa uzuri Yona Amos anautoa nje. Hakuzungumza kipa na beki wake. Madu Kamara anamwambia vipi? Niambie basi. Wote walienda kupiga mpira mmoja. Kawa heri kwao, kipa aliwahi kurudi. Kona anaenda kupiga Yanga. Wakati huu ni Stefan Azizi Ki. Clement Mzize akimpisha Jonathan Ikanga Lombo ya Mungu mengi. Dube ingia nao.
Ikangalombo, Azizi Ki cheza na kamata goalkeeper. Azizi Ki akumuona Maxi Mpia Nzengeli. Ikangalombo alitoa pasi maridadi ndani ya box ile. Azizi akajikuta anampasia goalkeeper Yona Amos. Jonathan kaunyunyua ndani huko kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli, umemkuta Max na anarudisha ndani kule, gonga kichwa kile, Stephane Aziz Ki alikuwa nje na goli lake, ilikuwa ni swala la muda tu kutumbukiza. Wakati huu kichwa amekipiga sawa sawa. Kwenye historia ya ligi kuu kwake, hili ni goli la pili anafunga kwa kichwa. Msimu uliopita kwenye magoli yote 19 alifunga moja tu kwa kichwa. Hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Katikati ya wachezaji watano wa Pamba, Azizi Ki anapiga free header na kuiongezea Yanga goli na kuwa goli la pili. Wachezaji watano wa Pamba wamebaki wanaangaliana. Azizi Ki urefu huo mara mbili anapiga alafu twende. Mmoja amefanikiwa, mmoja amekataliwa. Duke Abuya, Stephane Aziz Ki, Azizi bwana harusi hana masara. Bwana shemeji ameamua Ikirumba yeye ndo awe mfalme. Amegoma fungate lakini hajagoma kufunga. Pamba wanaendelea kuokota ndani ya nyavu. Mwamba wa Ouagadougou huyu hapa Stephane Aziz Ki. Karuka tena karuka, lakini hakufikia. Kugeuka nyuma mpira kwenye nyavu, unasema sizitaki tumbichi hizi. Na Kibinge bado ana nafasi ya kupiga na unyaka maridadi. Djigui Diarra aliupoteza akaupata tena John Nakibinge, lakini Diarra akaunyaka mpira ule. Boka, naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mimi ni Pascal Kabombe. Pamba 0, Yanga magoli 3.